Ninaongea na wewe ulioko mahali hapa, hali yako haitakuwa kaburini tena, ifufuke katika jina la Yesu. Ninatabiri ufufuo katika jina la Yesu. Usibaki pale ulipo, uinuke tena kwa jina la Yesu, usimame tena kwa jina la Yesu, maana tunamwamini Bwana wa ufufuo, Bwana muweza, Bwana mwenye nguvu, Bwana wa neema. Mkono wake unashinda hata kushinda, zaidi ya kushinda. Yes, katika jina la Yesu. Si kama kuna mtu mmoja analipokea kwa imani kabisa hili neno. Kama umemwamini Yesu, umemwamini aliyeshinda mauti. Kama umemwamini Yesu, umemwamini aliyelishinda kaburi. Kama umemwamini Yesu, umewashinda adui zako waliokudhoofisha, umewashinda adui zako wanaokutazamia usifufuke, umewadhoofisha na umewanyong'onyesha, kwa sababu siku ya tatu ya ushindi ilikuwa ni siku ya furaha kwa wanafunzi wa Yesu, ilikuwa ni siku ya matumaini mapya kwa waliomwamini Yesu. Adui sasa wanahangaika, wanasema hey, kwani amefufuka? Nyie msiseme amefufuka, tunawapa hela, muambie watu hakufufuka. Lakini walimuiba wapi? Walimuiba wewe wapi? Walimuiba? Mfufuka amefufuka. Mwenye mamlaka aliyeshinda kifo na mauti ni Yesu pekee uliyemwamini. Hauna sababu ya kutahayari unapopitia hali ya ugumu na giza, unapopitia hali ya kukandamizwa na kushindwa. Kaburi ni mfano wa mambo yaliyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu aliyefufuka, yuko Yesu anayeweza kukufufua tena. Haleluya, haleluya. Na sisi tuliomwamini Yesu Kristo tulikufa kwa njia ya ubatizo pamoja na Kristo na tukafufuka katika utu uzima. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Mungu akakupe neema kutembea katika upya wakati huu wa ufufuo wa Yesu wa kuazimisha hali ya kutembea yale mambo ulikuwa uyawezi ya kiroho ukayaweze katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ulikuwa huwezi kuwa mkarimu ukawe mkarimu katika jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kuwa mpole ukawe mpole katika jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kuvumiliana na watu kwa kuwa mfufuka amefufuka na hali yako inafufuka na mambo mapya ya ushindi na uzima, basi hali yote ya mema yakafufuke na wewe katika jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kuvumiliana na watu ukapata nguvu ya kuwavumilia wasioweza kukuvumilia. Ulikuwa huna nguvu ya kupenda, lakini Mungu aliyefufuka, Yesu aliyefufuka, ulikufa kwa njia ya ubatizo ukafufuka pamoja na Yesu. Katika Warumi 6 mstari wa 3 anasema tulifufuliwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo, hali ya mambo mapya yakafufuke ndani yetu. Tulikuwa hatuwezi kupenda. Kuna watu wengine hata uwapende hawawezi kupendeka. Wewe usishindwe na hiyo hali. Mungu akujaze hali ya upendo ndani yako ifufuke kwa upya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ifufuke. Wapende wasioweza kupendeka. Haleluya. Ulipende neno la Mungu, umpende Mungu kwa upya. Hii ni salamu, hatujaanza Sunday school. Sema amen. Mwambie jirani yako hizi ni salamu za kufufuka kwa Yesu. Ndio. Haleluya, haleluya. Hizi ni salamu za kufufuka kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Hali mpya ndani yako ikafufuke, maisha mapya yakafufuke. Roho Mtakatifu akahuishe hali yako ya mahusiano yako wewe na Mungu kwa upya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.